Pale nyumbani nimekuwa nikipokea wageni tukizungumza mambo ya maendeleo, tukifikiria kwa pamoja namna ya kuimarisha uchumi wa taifa letu na wakazi wa Kagera. Kwa hiyo alikuja mzee mmoja anaitwa Mzee Nasoro. Kwa hiyo akawa ananieleza, ndiye akamtaja Kahama Fresh, na mimi nikapata hamu ya kuja hapa. Kwa hiyo nimejionea, nimeanzia kwenye kiwanda kinachojengwa cha kuzalisha chakula cha mifugo na kiwanda cha kuchakata maziwa. Kwa maelezo niliyopewa kuhusu teknolojia itakayotumika, kuhusu utaalamu na ubunifu unaotumika, nawapongeza sana kuhusu hilo. Lakini humu humu nimeona kabisa kwamba kuna mwelekeo wa kuzalisha ajira. Na nyie mnajua, na nitakukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani yetu humu tumeahidi ajira zisizopungua milioni 8. Na katika maelezo niliyopewa nasikia kwamba mnaweza mkafikia hata kuajiri watu 300. Lakini hao ni wanaofanya kazi hapa moja kwa moja. Sasa wale watakaokuwa wana supply maziwa, watakaokuwa wanauza chai kutokana na maziwa, kwa hiyo itakuwa ni mnyororo wa thamani kubwa katika eneo la ajira. Kwa hiyo sekta ya ajira inaguswa na kiwanda hiki au shamba hili, lakini hata kilimo cha chakula. Unaweza mkaona migomba tu kama ya mfano tu, na kwa Kagera hali ya migomba uzalishaji wake katika baadhi ya maeneo sio nzuri kwa sababu ya rutuba ya ardhi. Imechoka ardhi, kwa hiyo inahitaji kurutubishwa, na kwa hiyo samadi hii ikiwafikia wakulima wa migomba wanaweza wakaongeza uzalishaji. Na migomba sasa hivi ni biashara, nimeambiwa, hasa baada ya meli Victoria Maviki kuanza kazi. Na katika ilani yetu mkisoma bado kuna matengenezo ya meli zingine na kuimarisha bandari zetu za Kemondo na bandari ya Mwanza. Lakini hapa kuna sekta ya nishati pia, na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati Ndugu Kalamani ambaye amenipa taarifa kwamba wanatatua tatizo la umeme kwanza kwa generator kwenye eneo linalojengwa kiwanda, lakini kwa umeme katika hiki kijiji cha Kikurura, na ameahidi kwamba tarehe 5 mwezi wa pili yeye mwenyewe au naibu waziri wake watakuja hapa kuzindua mradi wa kukamilisha vijiji vinavyo karibia 70 kwa mkoa wa Kagera ambavyo havijapata umeme. Na kwa heshima ya mwekezaji huyu, Mheshimiwa Waziri ameahidi kwamba atatuma wataalamu mara moja waje hapa wafanye survey, na yeye au wizara yake kwa utaratibu atakaokuwa ameuweka watazindua hapa tarehe 5 mwezi wa pili. Miaka 5 ijayo tumepewa jukumu la kujenga uchumi wa kujitegemea ndani ya chama. Tuache kutegemea ruzuku, chama kiache kutegemea ruzuku, chama kiache kutegemea posho, chama kiache kutegemea ada za wanachama ambazo ulipaji wake unasuasua. Sasa chama kwa makundi yetu tujikite katika uzalishaji mali. Na sio vibaya kuwa karibu na wawekezaji wa aina hii ili tuje kujifunza namna ya kufuga kisasa, namna ya kulima kisasa, namna ya kuzalisha na kuchapa kazi kwa njia za kisasa.
Hapa tuna maboma matano. Tuna hekta 3,200. Lakini eneo hili tunalizi kutoka nako. Kwa tumelizi kwa muda of course kwa mwaka moja moja. Lakini hapa katikati tuliwaomba kwamba huwezi kuwekeza kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tuliwaomba walikuja wamekuja kukagua hapa, wamekubali kutupa kwa miaka 25. Na tuna hapa tunafuga ng'ombe wa nyama borani. Tuna na boma la 8 tunafuga borani. Boma la pili tunaweka wina, tunao wini wanaoacha kunyonya wako mbele.